Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ikiwa mechi za mzunguko wa 13 zimeweza kuchezwa katika ligi kuu ya NBC. Sasa fahamu msimamo kwa jinsi ambavyo unaakisi ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya 16, yani klabu ambayo inaburuza mkia kwa sasa katika ligi kuu ya NBC ni klabu ya soka ya Ken Gold, ambapo Ken Gold wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 6 huku wakiwa wanadaiwa magoli 13. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Pamba Jiji kutokea Mwanza wakiwa wamecheza mechi 12 wakiwa wanadaiwa magoli 8 na alama zao 8. Katika nafasi ya 14 Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 12 wakiwa wanadaiwa magoli 10 na alama 9. Katika nafasi ya 13 wapo Kagera Sugar, hao walimamiwa kutokea mkoani Morogoro, ambapo Kagera Sugar katika nafasi ya 13 basi fahamu wamecheza mechi 12 wakiwa wanadaiwa mabao 6 na alama zao 9. Katika nafasi ya 12 ni Tanzania Prisons Football Club kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza michezo 11 wakiwa wanadaiwa magoli 4 na alama 10. Katika nafasi ya 11 wapo Coastal Union Football Club kutokea mkoa Pwani Tanga, wakiwa wamecheza mechi 12 wanadaiwa bao moja pekee na alama zao 13 katika nafasi ya 11. Nafasi ya 10 ni KMC Football Club kutokea Dar es Salaam wakiwa wamecheza mechi 13 wanadaiwa magoli 11 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya 10. Nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma Jiji wamecheza mechi 12 wakiwa wadai goli wala kudai goli, yaani kwa maana kwamba goal difference ni mabao 0 na alama zao 16 katika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 ni JKT Tanzania Football Club ambao wamecheza mechi 11 wakiwa na goal difference ya faida bao 1 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 8. Katika nafasi ya 7 wapo Fountain Gate Football Club kutokea mkoani Manyara, ambapo Fountain Gate wamecheza mechi 12 wakiwa wanadaiwa goli 1 na alama 17 katika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 Mashujaa Football Club kutokea Kigoma wakiwa wamecheza mechi 12, tunaona Mashujaa wana faida ya magoli 3 na alama 17 katika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 ni Tabora United Football Club kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wote tunafahamu wao wote ni watu ambao wanavuna asali, yani wanamiliki nyuki, ambapo Tabora wamecheza mechi 13 wakiwa wanadaiwa goli 1 na alama 21 katika nafasi ya 5. Nafasi ya 4 ni Singida Black Stars Football Club kutokea Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 12 wakiwa na faida magoli 8 na alama 24 katika nafasi ya 4. Katika nafasi ya 3 wapo Azam Football Club wanalambalamba kutokea Chamazi jijini Dar es Salaam wakiwa wamecheza michezo 12 wakiwa na faida mabao 12 na alama 27 katika nafasi ya 3. Nafasi ya pili ni Young Africans Soccer Club wa Mayanga wakiwa wamecheza mechi 11. Tunaona Young Africa wana goal difference ama wana faida magoli 12 na alama 27 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Simba Sports Club, mnyama mkali kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo naye Simba Amecheza mechi 11 akiwa na faida ya mabao 19 akiwa na alama 28 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nini maoni, nini mtazamo kwa jinsi msimamo ambavyo unaakisi Simba wakiwa kileleni? Je, ni klabu gani ambayo unaona itakwenda kuibuka bingwa msimu huu? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.